Kijana handsome boy Jaydan the Greatest, mtoto wa Chuchu Hans pamoja na brother kaka Vincent Kigosi. Leo kwa mara nyingine tena tunapata bahati ya kumuona baada ya mamake mzazi kumrudisha tena kwenye ulimwengu wa mitandao za kijamii. And you know that pia Jaydan ni moja kati ya wale vijana ambao yani naweza nikasema sijui nimweke klasi ipi. Pale tu alipozaliwa basi alipata umaarufu mkubwa sana kutokana na mionekano yake, lakini pia vile ambavyo amekuwa akitunzwa fresh, kila mtu amekuwa anapenda. By the way, niseme pongezi, tumpongeze cause amejitahidi pia kumlea kijana wetu, au vipi? Hizo ni pongezi zangu. Hongera sana Chuchu pia kwa kupiga mwingi cause kijana tunamwona vile ambavyo anazidi kushine siku baada ya siku. Kwa bahati mbaya pia story yangu ya leo si haina sifa nyingi sana juu ya ambacho amekifanya Jaydan, lakini nimeona Chuchu Hans ameiposti clip ambayo watu wengi mmeipenda pia mmefurahishwa na kumuona tena kijana Jaydan ambaye tunajua namna ambavyo alikuwa ameteka hisia za watu wengi miaka fulani ya nyuma hapa, na I think ni mwaka jana alikuwa hot kweli kupitia uvaaji wake na namna ambavyo alikuwa na hairstyle na vitu kama hizo hapo. Sawa. Sasa leo Chuchu Hans ameiposti clip ya video ambayo inamuonyesha kijana wake hapa akiwa kwenye mikato tofauti tofauti na akimsifia kwamba you look handsome boy na vitu kama hizo hapo hizo. For sure kabisa kijana kiukweli yuko vizuri. Sasa ukiachana na hizi mambo, cause watu wengi walikuwa wanafurahia na kuona hii clip baada ya Chuchu mwenyewe kuiposti kijana akiwa kwenye pose hili la kepu na vitu vingine hizo hapo. But Chuchu ameitumia fursa hii kwa kuandika caption hapa chini kwenye ukurasa wake wa Instagram kama kijembe kwenda kwa mtu ambaye hajamtaja jina. Sasa hapa kila mtu yuko anahisi jina lake, kila mtu ana dauti yake hapa. Kwa watu ambao wanadhani hili dongo limepigwa moja kwa moja kwenda kwa Johari ambaye ndo amekuwa mwasimu wake muda mrefu bwana, kwa sababu Johari ndiye mtu ambaye wengi tunajua kwamba Chuchu mwenyewe Chuchu Hans alimnyang'anya tonge Johari kutoka kwa Steven, kumlazi kidogo, maana nitaka kutaja jina la ndugu yangu Steven Kanumba marehemu huyu hapa, ambapo alimnyang'anya tonge kutoka kwa ndugu yangu Vincent Kigosi. Kwa hiyo ni kama ziko chuki ambazo zipo mpaka leo. Sasa juzi nimeona pia Johari alikuwa na interview yake Wasafi pale. I think maybe kuna kitu ambacho aliongea Chuchu hakupendezewa nacho. Chuchu anaandika yafuatayo hapa chini. So unaruhusiwa pia kuzungumza na mimi kupitia press ya maoni hapo down wakati unaitizama HOT Hot Chamber. Tukaenda sawa pia juu ya hiki ambacho nimekuwasilisha kwako, cause ni kitu ambacho nimeona pia inafaa wewe pia kuweza kujua. So unaweza kuandika maoni yako hapo chini, na unafahamu pia mambo ya wanawake wako na vitu vingi sana bwana, kwa hiyo yote yanawezekana. But moja kwa moja hatusemi kwamba ameweza kupiga dongo hili kwa Johari, lakini kama ipo basi tutaangalia namna ya kuweza kulifanya hili jambo. But yafuatayo ndio yale ambayo ameandika dada yetu Chuchu Hans. Anasema tukiwa tunakumbushana mimi ni mama. Yes, tukiwa tunakumbushana mimi ni mama. Hapa ameweka ati Jaydan the Greatest. Nafikiri alikuwa anamaanisha hivyo kwamba yeye ni mama yake na Jaydan the Greatest. Kila kinachomtokea mwanadamu katika maisha Mungu anakuwa amepanga katika safari ya mtu ya maisha. So tupende kuongelea vitu tunavyovijua, sio kushadadia jamani, mtapigwa. Hapa kaandika tusi fulani kidogo, naomba niluke. Alafu mbele ameendelea kusema naomba niishie hapo. Hapa chini ameweka at Jaydan the Greatest, alafu hapa mbele ameandika pacha wa Ray the Greatest. Hapa utakuwa umenielewa. That's why pia nimesema kwamba ni kama dongo ambalo yeye mwenyewe anajua ili jiwe gizani amelitupa wapi, but kama kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha, that's why pia amezungumza kwamba chochote kinachotokea kwenye maisha ya mwanadamu, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sasa hawa ni wanawake ambao wamedate na mwanaume mmoja, but mmoja ndo amefanikiwa kuzaa naye ambaye ni Chuchu Hans. Johari hakupata hiyo bahati, lakini wako wote pia kwenye kiwanda cha Bongo Movie. Kwa hiyo unaona hawa wanawake wengi ambao wanakuwa wanadate na mwanaume alafu wote ni celebrity, na mwanaume wao anakuwa celebrity, inakuwa ngumu sana wao kama wao kuweza kuwa control. Hii inamkuta hata ndugu yetu kaka yetu Chibu, kwa sababu ameizungumza pia kwamba huwa anatamani siku moja kama angeweza kuwapatanisha hawa wanawake zake, siku moja wakakutana wote, wakakutanisha watoto na stori zikawa sawa. Lakini unaona pia kuna ugumu ambao unakuepugi hapo. Mtu kama Hamisa kukaa sehemu moja na Zari the Boss Lady ni story nyingine hiyo hapo. Wengi tunafahamu kwamba Hawajai kupatana kabisa. Kwa hiyo ameandika hivyo Chuchu Hans, but congratulations kama nilivyosema pia kwa kumlea vizuri kijana wetu Jayden, na tuendelee kumuona pia. Wako watu walidhani maybe dogo kuna maradhi yanamsumbua na nini, that's why amekuwa haonekani sasa hivi kwenye social network kupitia pia pale kwenye ukurasa wake wa Jayden the Greatest, lakini kijana yuko poa, nafikiri ni life poa, nafikiri ni lifestyle tu ambayo mamake ameona sasa hivi aende nayo, kama haina madhara pia fresh tu. Ningeweza kuzungumza mengi juu ya hii kitu kwa sababu nafikiri kama wanaamua kwa sababu tangu ameamua kumhaidi ujanja, kama kuna fursa zimepungua kwenye maisha yake, ubalozi na nini vimezima kabisa. Kwa hiyo sijui kama haioni tatizo au lilikuwa ni tatizo zaidi ya mimi ninavyofikiri. Maybe kuna madhara pia ya kijana kama huyu kuwepo kwenye mitandao za kijamii. Kwa hiyo kama wazazi maybe wali discuss na wakaona haina mbaya waweze kumweka kijana pembeni. Inapendeza pia na ina sound poa. Endelea kuitizama HOT Hot Chamber. Mimi naitwa Samba and I will be back soon cause niko na mambo kibao ya kukufahamisha leo pia.